Kuna akili hapa? Si mlikuwa na kiwanda cha Coffee Curies hapa? Si mlikuwa mna Moshi, Kilimanjaro na Kagera iliendelezwa kwa sababu ya kofi, kwa sababu ya kahawa. Uongo kweli? Na ndugu zangu, kahawa haijawahi kushuka bei duniani. It's the most traded commodity in the world market after crude oil. Baada ya mafuta ya magari, bidhaa inayouzwa zaidi kwenye soko la dunia namba 2 sio dhahabu, ni kahawa. Mnanielewa vizuri? Leo ingie kwenye simu zenu. Hizi simu msizitumie kupiga picha tu na selfie. Angalia bei ya kahawa ya Robusta kwenye soko la dunia kwa kilo ni $8. $8, shilingi 20,000 kwa kilo. Wachaga walishafyeka mikahawa yao yote kwa sababu tuliambiwa ilikosa bei. Uongo kweli? Wasukuma wanalima pamba. Pamba haijawahi kushuka bei kwa sababu pamba itaisha thamani siku watu wote tukianza kutembea uchi, ndio siku pamba itaisha thamani. Lakini kama tunavaa nguo, kama tunajifunika shuka, kama tunavaa, kama tunajifunika mablanketi, hakuna siku pamba itaisha bei. Msukuma analima pamba Shinyanga, analima pamba Geita, analima pamba hata sisi Mara tunalima pamba, wanalima pamba Simiyu, wanauza shilingi 1150 kwa kilo. Inatoka hapa. Mwalimu alijenga kiwanda cha pamba hapa. Uongo kweli? Hapa kwenu Moshi. Uongo kweli? Leo pamba inatoka hapa inakwenda India, inakwenda kutengenezwa zile pamba za kufutia vidonda hospitali. Umeuza kilo shilingi 1100. Inakwenda ile ile pamba inafungwa kwenye kikaratasi gramu 250, unanunua kwenye duka la madawa au hospitali shilingi 10,000. Kuna akili hapo? Kuna akili hapo? Unatengenezaje ajira? Principle ya uchumi, unaweza kutengeneza ajira kama una uwezo wa kuzalisha na ukaagiza kitu kile tu usichokuwa na uwezo nacho kutengeneza. Ndio kanuni ya uchumi. Ni kama baba unazalisha, unakunywa pombe pesa zote, hakuna siku utajenga. Au chukulia mfano wa mto na ziwa. Kwa nini ziwa linaweza kuwa na maji mengi kwa muda mrefu, alafu mto haui na maji? Unapitisha tu, hata ukifurika kwa muda, baadaye maji yanafanya nini? Kwa sababu mto unatumika kama conduit. Ziwa lina uwezo wa